Leo katika makala hii tutakwenda kuangazia daraja refu zaidi duniani lililojengwa baharini. Hili ni daraja linalopatikana nchini China, taifa la pili kwa nguvu ya uchumi duniani baada ya Marekani. Daraja hili linaitwa Zhuhai na urefu wake ni kilomita 55. Jina Zhuhai linatokana na jina la bandari inayopatikana China bara au China mainland. Daraja hili ni muhimu sana kwani linaunganisha China bara au China mainland na autonomous regions za China. Nikisema autonomous regions nazungumzia yale maeneo ya China yanayojitegemea, yanayoongozwa kwa taratibu zao, lakini yako ndani ya uangalizi wa China. Yako mengi kwa China, kwa mfano Hongkong na Macau, na kuna mengine yanapatikana upande wa China magharibi, mfano maeneo ya Tibet. Mengine yanapatikana upande wa kaskazini mwa China, mfano maeneo ya Inner Mongolia na mengine mengi. Daraja hili limegharimu dola za Kimarekani bilioni 20, sawa na trilioni 53 hivi za Kitanzania. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao kwa hesabu zao daraja hili litakuwa linawaingizia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 190, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 421 kwa mwaka. Lengo la daraja hili ni kuunganisha uchumi kati ya China bara au China mainland na ule upande wa China wa visiwani katika haya maeneo niliyoyataja kama vile Hongkong na Macau. Lakini vile vile Taiwan itahusika hapa. Kwani kabla ya hapo usafiri kwa abiria ulikuwa ni kwa kutumia ndege na meli pekee, na hali kadhalika kwa mizigo ilikuwa ni vivyo hivyo. Ujenzi wake ni kama unavyojionea hapo, ulifanyika kwa utaalamu wa hali ya juu sana kwa kuhakikisha hakuna athari za hali ya hewa itakayoathiri barabara katika daraja hili. Kwa Kiluguru tunasema kabla ya ujenzi kuanza walifanya environmental impact assessment ili kujua mradi huu utakumbwa na athari za namna gani za kimazingira na wafanye nini kitaalamu ili waweze kuziepuka athari hizo zisitokee na kuhatarisha maisha ya binadamu na mali zao pia, lakini pia kuhatarisha mazingira. Pia daraja hili limefungwa kamera za ulinzi au mnaita CCTV cameras zinazofanya kazi muda wote, na pia daraja hili lina interchange. Interchange hizo ni muhimu kwa dereva ikiwa atabadili maamuzi na kutaka kuelekea eneo jingine, hatahitaji kurudi nyuma alikotoka. Hapa nikisema interchange nazungumzia barabara kama zile zinazopatikana pale Ubungo. Kama umetokea Morogoro, kuna barabara yako ya moja kwa moja, utatoka hapo, utaingia, utaenda kutokea huko unakoenda. Huhitaji kwanza kutafuta U-turn inapatikana wapi na kurudi tena ulikotoka, hapana. Asante sana kwa kuwa nami katika makala hii ya leo, na kuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane katika video nyingine, katika makala nyingine. Asante.